Kwa hivyo hizi karata tano Makureishi wakawa washazipanga dia ya kurudisha uongozi kwa matumbo ya Kikureishi ni kuchukua hatua hizi. Lakini dharba kubwa iliyokuja ikaumiza katika karata zote hizi ni dharba hii ya hasbuna kitabullah. Hii dharba ya kuzizuia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo palipotokea matatizo yote mpaka leo ikawa bado sisi twavutana juu ya masala haya. Takumbuka kwamba wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, alitaka kuletwe kalamu na karatasi aandike wasia. Saidina Umar katika kupinga akatokwa na neno hasbuna kitabullah, yatutosha sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa maneno haya ni maneno makubwa kusemwa na mtu mkubwa kama Umar, kwa sababu kilma hiki cha hasbuna kitabullah kimevunda msingi mmoja mkubwa wa Uislamu, na kuwa imesemwa na mtu mkubwa kama yeye ni jambo la kuhuzunisha. Hakuna awezaye kukataa kuwa amesema, kwa sababu yamo vitabuni, vitabu vinavyokubaliwa kama kina Bukhari na kina Muslim, kuwa amesema hivi. Sasa tukumbuke kwamba akisema kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake cha tutosha, ana maana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haimo. Ukisema tutashika Qur'ani tu, ina maana hatutaki hadithi, hatutaki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Uislamu waeleweka bila ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika Qur'ani hii swala tunavyoiswali waweza kuipata katika Qur'ani? Qur'ani imekwambia adhuhuri rakaa ngapi, isha rakaa ngapi, magharibi rakaa ngapi, alfajiri rakaa ngapi? Hupati katika Qur'ani. Umeipata wapi? Utaipata katika sunna. Sasa uambiwapo sunna hatuna haja nayo, tunataka kitabu cha Mwenyezi Mungu tu, utakuwa wewe umebakishiwa Uislamu gani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 16 aya ya 44 amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yako ni kuyafunua yale yaliyomo katika Qur'ani tuliowateremshia watu. Sasa tafsiri ya Qur'ani, makusudio yamekusudiwa nini hapa, utaangalia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, tukija katika aya ya mubahala, Mtume aliposema ta'ala unad'u abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Sasa Mtume hapa anasema ndoo maana tuwaite watoto wetu na watoto wenu, wanawake wetu na wanawake wenu, na sisi wenyewe na nyinyi. Hakutajwa nani hapa. Sasa ukitaka kujua nani, utaangalia katika hadithi ya Mtume. Iko hadithi ya Mtume inayoeleza makusudio ya hapa ni nani. Utaikuta hadithi ya kwambia taala unadu abnaana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Hasan na Hussein. Wa nisaana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Bibi Fatima. Wa anfusana alikuwa ni yeye na Ali. Sunna imekufahamisha pale. Kwa hivyo utajua kwamba nisaana hapa, lau utaifasiri kwamba aliwaita wake zake, utakuwa umechema wewe. Lakini alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilivyothubutu katika sunna yake, japokuwa neno lilitumika mvana wake lilitumika kwa wingi, lakini hakuleta wanawake wengi, alimleta mwanamke mmoja tu, na hakuleta mke wake hata mmoja, ingawa alikuwa nao wake wakati ule, alimleta binti yake. Sasa wewe ukisema ni wake ambaye an sunna ya Mtume, atakwambia mimi nina sunna ya Mtume isemao ni Fatima. Wewe wake umeitoa wapi? Ukija ayatu tathhir, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Nani hawa?
Kweli aya imekuja katikati ya aya zungumza na wanawake, lakini hapa tumwangalie Mtume aliifasiri vipi kwa kitendo. Alimwita Ali, akamwita na Fatima, akamwita na Hasan, akamwita na Hussein, na yeye mwenyewe akaingia akajifunika guo akasema, ewe Mola, hawa ndiyo ahlubaiti wangu, basi watakase. Haulai ahlubaiti, hawa ndiyo ahlubaiti wangu. Sasa kitendo kile cha Mtume baada ya kushuka aya hii, akawatukua watu wane hawa na yeye mwenyewe watano wakaingia, kisha akasema hawa ndiyo watu wangu. Ina maana atufasiria ahlubaiti ni hawa tuliomo humu. Na ikatokea sadfa, mmoja katika wake zake wapenzi, Ummu Salama, akafunua ule guo akataka kujipenyeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, we bakia, we uko katika kheri, lakini usiingie humu. Kwa hivyo kitendo cha Mtume kumzuia mmoja wa wake zake kuingia kwenye guo lile, ina maana ahlubaiti si wake. Kama ilikuwa ni wake ingemtia yule, lakini alipotaka ingia akamzuia. Kwa hivyo sunna hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ndio sasa afafanua, awafunulia watu makusudio ya hii ni hivi mfanyavyo. Sasa lau utaiondoa wewe utasema hasbuna kitabullah, utakuwa untutupa mbali sana, tutakuwa kuna mambo kama haya hatutaweza kuyaelewa, na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza. Sasa wewe ukituambia yaliyofanywa na Mtume au yaliyosemwa na Mtume tusiyalete sasa hivi, Qur'ani yatosha, utakuwa umetuatia dini nusu. Sasa hapa ndipo palipokuwa na hatari ya kilma cha Saidna Umar kuwa hasbuna kitabullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura An-Nisa sura ya 4 aya 59, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana katika jambo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Kurudisha kwa Mwenyezi Mungu katika kitabullah. Hatuwezi kusema na Mungu sisi pati wahi, tutaangalia Qur'ani yasemaje. Qur'ani ikiwa intutatiza, nani atakayetutatulia Qur'ani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutarudi kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utuambiapo kwamba Qur'ani, tuambiapo turudi katika kitabu cha Mwenyezi, turudi kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume, wewe wasema tumshike Mungu tu, Mtume ushamtoa, tutapata wapi sasa sisi maelezo mengine? Hii ndiyo hatari ya neno la Saidna Umar la hasbuna kitabullah. Vile vile tutolewa hadithi na intolewa na wao wasemao hasbuna kitabullah, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya mwisho alisema kwa kuwa mimi nawatia nyinyi mambo ambao mkishikamana nayo hamtapotea baada yangu, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati. Hiyo ni khutba ambayo yarekodiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kabla hajaugua. Kwa hivyo ilikuwa njuzi tu Mtume ashasema, mimi nawatia vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea, nawatia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Sisi tumesema ni kitabu Allahi wa itrati ahla baiti, lakini tumshike mtu kwa maneno yake mwenyewe, kama vile ambavyo Wakristo twazungumza tukiwatolea Biblia. Sasa haya maneno ambayo Mtume anasema katika khutba yake ya mwisho juzi kabla hajaugua, kisha akiugua watuambie hasbuna kitabullah na ile sunnati tuifanye jana kwa leo. Hii ndiyo hali iliyo.